Saa 5 usiku, Winnie alisikia honi ya gari, alijua moja kwa moja ni mume wake. Mlinzi alifungua geti, Dennis aliingia ndani. Winnie naye alitoka kuja kumpokea mume wake. Walisalimiana huku akirudi ndani. Winnie alimwandalia mume wake maji ya kuoga na kumkaribisha Dennis. Aliingia kuoga na alipomaliza moja kwa moja alipanda kitandani akalala. Mume wangu, nimeandaa chakula lakini pia nilikuwa nakusubiri wewe ili tule kwa pamoja. Nimekula nilipotoka, alijibu kwa mkato huku akijifunika shuka. Winnie hakuwa na sababu ya kumsumbua tena mume wake. Aliamua naye alale. Akiwa kitandani alikumbuka mchana ilivyokuwa. Samahani mke wangu, kuna sehemu napitia hivyo nitachelewa kurudi nyumbani. Ujumbe wa SMS kutoka kwa Dennis akimtumia mke wake. Winnie aliposoma ule ujumbe aliweka simu pembeni. Kwa kuwa ilikuwa imetimu saa 2 ya usiku, aliingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Baada ya muda alimaliza kupika, akakaa sebuleni akitazama movie huku akimsubiria mume wake. Asubuhi Dennis aliamka na kujiandaa kisha akaenda kazini. Winnie aliamka akaanza shughuli zake, ila moyo wake ulikuwa na maumivu juu ya tabia ya mume wake, kwani alikuwa ndani ya miezi miwili hali chakula nyumbani. Alishindwa afanyeje zaidi tu ya kumwachia Mungu. Kama kawaida, ilipofika usiku Dennis alimtumia tena ujumbe mke wake kwa nitachelewa kurudi. Safari hii Dennis hakurudi saa 5 usiku kama ilivyokuwa kawaida. Alirudi asubuhi. Winnie alimwandalia maji ya kuoga, alimkaribisha mume wake maji ya kuoga, lakini Dennis alimshika mke wake mkono. Alimuuliza, hivi wewe ni chizi au kichaa? Ilikuwa swali kwa Dennis akimuuliza mke wake, kwa nini unanipa machaguo mabaya namna hiyo? Nikikuuliza swali sitaki nao uniulize swali. Na siku ngapi sili chakula hapa nyumbani? Miezi miwili. Tuna siku ngapi hatukutani kimwili? Miezi miwili. Je, umewahi kuniuliza au kuuliza kwa nini? Winnie alikaa kimya kidogo, alishindwa kujibu. Alishindwa nini amjibu mume wake. Ndio maana nakwambia wewe ni kichaa. Huwezi muona mume wako anarudi muda anautaka na unakaa kimya tu. Ndio maana nasema Winnie, wewe ni kichaa. Huwezi kumwangalia mume wako anarudi muda anaotaka, unakaa kimya. Kweli Dennis, siwezi kukupangia muda wa kurudi nyumbani. Samahani mume wangu. Ah, nilisahau, hauna haki ya kunipangia muda wa kurudi. Na pia hauna haki ya kuniuliza chochote nitakachokifanya. Dennis hakwenda kuoga na badala yake aliondoka. Kwa mara ya kwanza niliamua kumshirikisha mama yangu tatizo langu. Nilimpigia simu huku nikilia. Halo mwanangu. Mama alipokea. Mama, nashindwa kuvumilia ndoa yangu. Imevamiwa na shetani mama. Nilisahau hata kumsalimia mama. Ni vizuri kwa kuwa umegundua kwamba shetani kavamia. Je, umesahau njia ya kumshinda shetani ni maombi? Najua mama, lakini Dennis si wa kula chakula nilichopika, si wa kukaa na mimi, si wa kushiriki tendo la ndoa na mimi. Ameenda mbali, analala nje. Mama haniombi samahani. Ndoa ni uvumilivu, lakini pia ndoa ni siri. Mimi nikikusimulia nilivyopambana na baba yako, sidhani kama utapata nguvu ya kusimulia hayo yako. Kaa na mmeo. Mama alimaliza kisha akakata simu. Ilikuwa nafasi ya mimi kulia kila aina ya kilio nililia mpaka nikaridhika, nikaamua nilale tu. Tangu Dennis alivyoondoka asubuhi, alirudi saa 5. Hakusalimia, aliingia moja kwa moja chumbani na mimi sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa sebuleni. Nilienda chumbani pamoja na kwamba tulikaa hatukutani kimwili na mume wangu, ila hatukuwahi kulala na nguo. Ila nashangaa sana kumuona amelala na nguo. Nilimuuliza, sikumuuliza, nililala. Asubuhi mume wangu aliondoka kazini na mimi nilifanya shughuli zangu, ila lakini niliwaza kumshirikisha dadangu Rosie tatizo langu, kwa kuwa hatukuwa mbali na ninapoishi. Sikuwa na sababu ya kumpigia simu. Nilijiandaa na kuanza safari mpaka kwa dada Rosie. Dada Rosie ndiye wa kwanza nyumbani kwetu, nikifuatia mimi na mwisho ni mdogo wangu. Dada Rosie alikuwa ameolewa na pia mume wake alifungulia duka kubwa la nguo. Nilienda mpaka dukani kwake, nilimkuta dada Rosie akiwa busy anahudumia wateja.
Nilimkuta dada Rose akiwa busy kuwahudumia wateja. Nilimsalimia kisha akanipa kiti nikakaa. Wateja walikuwa wakiingia na kutoka. Baada ya muda shemeji alikuja, nikamsalimia, akaenda kutununulia chakula, tulikula. Kwa kuwa shemeji aliendelea kuwepo, nilishindwa kumwambia dada Rose shida yangu. Baada yake nilisema nilikuja kuwasalimia ila nawaaga saa 10 nitaondoka jioni. Nilipata gari la kunifikisha nyumbani. Kutokana na abiria kuwa wachache, gari lilikuwa likisimama simama kila kituo. Nilienda hivyo hadi kufika saa 1. Niliingia nyumbani nikashangaa sana kuona gari la Dennis na taa za nje zikiwa zinawaka. Niligundua Dennis yupo. Nilipoingia nilimkuta Dennis akiangalia TV sebuleni. Nilimsalimia, "Wewe Winnie, hebu njoo hapa." Dennis aliongea kwa jazba. Nilienda nikakaa pembeni yake. Sitegemei kusikia uongo. Ulikuwa wapi? Kabla sijamjibu Dennis aliongea tena. Winnie, umeanza uhuni. Najua niko hapa tangu saa ngapi? Alafu nakuuliza unakaa kimya. Kwamba haya nayowaza ndio sahihi? Samahani mume wangu. Nilienda kwa dada Rose. Ulimwaga nani? Mwanamke muhuni sana wewe. Hebu kwanza leta simu yako. Nilimpa simu yangu. Kwa kuwa ilikuwa na password, ilikuwa huru, akakagua kila kitu. Sasa sikia leo. Sijisikii kulala na wewe, nitalala chumba cha wageni. Na adhabu yako nisikuone ukiingia jikoni. Na badala yake utalala hivyo. Utakuwa umeshiba umbea uliokuwa umekupeleka kule. Niliinuka nikaenda chumbani, nilianza kulia. Nitamani hata Dennis anipe simu yangu nimpigie dada Rose. Asubuhi niliamka nikakuta ujumbe kwenye karatasi. Andaa mazingira, andaa chakula, leo mama anakuja. Basi nilianza kufanya usafi hasa kwenye chumba cha wageni. Nilipanga vizuri chumba kama kilikuwa kama kipya. Nilipomaliza nilianza kupika. Sijisifi kwa kweli, kwenye kupika niko vizuri. Niliandaa pilau, nyama rosti, nyama ya mbuzi, kachumbari na juice pembeni. Nikakaa kuwasubiri wageni. Majira ya saa 8 nilisikia honi. Nilifungua pazia kidogo kutazama. Ghafla mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Sikujua sababu ni nini. Ghafla mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Sikujua sababu nini. Nilimwona mdada mrembo akishuka kwenye gari. Nilitazama vizuri, labda mama atashuka, lakini haikuwa hivyo. Niliamua nitoke kuwapokea. Niliwasalimia kisha nikawapokea. Yule dada nilimpokea mabegi. Nikaanza kuingiza kwenye chumba ambacho nilikiandaa. Waliingia ndani, nikamkaribisha yule dada kwenye chumba atakachopumzika, na kwa kuwa kulikuwa na bafu humo, nilimkaribisha aende kuoga. Yule dada aliingia chumbani kwake. Nikiwa jikoni naandaa matunda, nilihisi mtu ananishika kiuno. Baada ya kugeuka alikuwa ni Dennis mume wangu. Mke wangu, bado hauna haki ya kuniuliza huyu ni nani. Ukiniona tu ya kwamba ni mzima, sina haja ya huna haja ya kuuliza mengine. Ukiona nina umuhimu au una umuhimu wa kujua, utaniambia. Dennis alitoa mikono yake kiunoni mwangu. Hivi wewe Winnie, leo sema kweli, ulilazimishwa kuolewa na mimi eh? Yaani hujawahi kunipenda wala kuwa na wivu na mimi. Sasa hata kama uhitaji kuuliza, nitakwambia na nitakwambia na utajua nini kinachofuata na nitakuondoa humu ndani. Dennis alimaliza kisha akaenda sebuleni. Sikuumia juu ya maneno yake kwa sababu hata mimi nilitamani tu nirudi nyumbani, nishachoka vituko vya Dennis. Yule dada alimaliza kuoga akaja, tukajumuika mezani, tulikula na baada ya hapo nikawacha nikaenda kuosha vyombo. Nilipomaliza nikarudi sebuleni. Nilishangaa kumkuta yule dada akiwa ameweka kichwa chake kwenye mapaja ya Dennis. Sikuuliza, nilipita nikaingia chumbani. Nilianza kulia. Muda kidogo Dennis aliingia. Winnie, njoo sebuleni nina mazungumzo na wewe. Alisema kisha akatoka. Na mimi nikainuka nikatoka nikajifuta machozi nikaenda sebuleni. Winnie, naomba nikutambulishe. Baada ya kukaa miaka miwili kwenye ndoa bila kupata mtoto, basi huyu ndio ameweza kunibebea ujauzito. Na kwa lugha nyepesi, huyu ndio malkia humu ndani. Hapo ni kama Dennis alichoma moyo wangu. Nilianza kulia kama kichaa. Nilihisi mwili unaishiwa nguvu ghafla, nikaona giza mbele ya macho yangu. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Nikajikuta napoteza fahamu siku 3. Nilishangaa kuona kichwa kinaniuma.
Nilipotazama pembeni nilishangaa kumwona Dennis akiwa kwenye dimbwi la mawazo. Nilimuita Dennis, kwa nini uko hapa? Nilimuuliza kwa unyonge. Mke wangu, naomba unisamehe. Sikujua kama unanipenda kiasi hiki. Nisamehe kwa kukuumiza hivi. Bado hujanijibu. Dennis. Dennis alianza kutokwa na machozi. Nilipotuliza akili yangu nilikumbuka mara ya mwisho nilipokuwa nyumbani. Nilimkumbatia Dennis kisha nikamwambia, nani anakubadilisha mume wangu? Kumbuka ulivyokuwa ukinipenda hapo awali. Kumbuka ulivyokuwa unanijali. Nakumbuka nilikuwa nafunga ili upate kazi. Miaka 2 kwenye ndoa bila mtoto. Ni mipango ya Mungu. Kwa nini uingilie mipango ya Mungu? Mume wangu, rudi kwenye uhalisia wako. Haukuwa hivyo, niliongea huku nikilia kwa uchungu. Yaani hakuna aliyembembeleza mwenzie, kwani kila mtu alikuwa akilia. Nilishindwa kumuelewa Dennis, imekuwaje? Tulilala pale hospitali, ilipofika asubuhi tuliruhusiwa kutoka. Dennis alilipa kila kitu. Tukaingia kwenye gari tayari ya safari ya kurudi nyumbani. Tulipoingia tu ndani, yule dada alitupokea kwa maneno, we mwanaume, usinifanye mimi mlinzi wa kulinda masofa na TV yako. Utaniambia leo umelala wapi na kwa nini simu yako haipatikani? Yule dada aliongea bila kupumzika. Adela, huwezi hata kuuliza hali ya mwenzio? Dennis alijibu kwa upole, na hapo ndo nilijua jina la yule dada. Dennis, hujawahi kuokota makopo hapo kabla. Sasa leo hautoki humu ndani. Alimvuta Dennis mkono na kumuingiza chumbani kwake. Nilisikia kelele baina ya Dennis na yule dada. Mimi niliingia chumbani kwangu na kujipumzisha. Majira ya saa 6 nilistuliwa na sauti ya Dennis ikiniita, mke wangu, nimeandaa chakula, karibu. Asante, nilimjibu kwa kifupi, lakini Dennis alininua kisha akaniambia nifumbe macho, na mimi bila hiana nilifumba hivyo. Baada ya muda nilifumbua, nikashangaa Dennis akinikabidhi simu ya kisasa smartphone, akinikabidhi na risiti. Nilipoisoma nilishangaa Dennis amethubutu vipi kununulia simu ya gharama namna ile. Nilimkumbatia na kushukuru. Amka sasa tukanywe chai. Laini zako ziko humo kwenye simu. Niliamka na kwenda sebuleni, nilimkuta Ade ameshaanza kula. Basi na sisi tukajumuika tukaanza kula. Tulipomaliza nilipata nguvu kidogo nikaanza usafi. Mara akaja Dennis kuniaga kuwa anaondoka kidogo. Kabla hajaniaga kwenye gari yake, Ade naye akaja. Baby, nisubirie unipitishe hospitali, nahisi kama tumbo linaniuma. Ade aliongea kwa kujidekeza. Basi Dennis yatoka. Dennis akaniambia niende supu kwa ajili ya Ade, kisha wakaondoka. Nilipomaliza usafi niliandaa supu ya kuku na mida ya saa 9 walirudi, huku kila mmoja akiwa amefura kwa hasira. Sikujali, niliandaa supu nikawakaribisha mezani. Dennis alikataa na baada yake alitoka nje, tukabaki mimi na Ade. Hivi wewe hujui kuandaa supu eh? Supu gani umejaza mimaji kama bwawa? Hadi hamu ya supu inaniisha. Toa hizo takataka zako. Wazi Ade alionekana kuwa anadharau, kwani hata alipokuwa anazungumza na Dennis hakuwa na adabu hata kidogo. Nilitoa vyombo kisha nikarudi kusafisha meza. Bado Ade aliendelea na maneno yake. Ongea na huyo mume wako asije kunidhani mimi ni mpumbavu kama wewe. Najua leo amefanya nini, aliongea Ade. Unataka nikwambie alichokifanya? Au unahisi hata ukikaa kimya sitakwambia? Nimemchamba mbele za watu. Anawezaje kuongea na mwanamke mwenzangu tena mbele yangu? Yaani Dennis, nimempa ruksa ya kuongea na wewe tu na sio mwanamke mwingine. Ade alizungumza, alinifanya nishangae. Ila nilimsogelea nikamshika bega nikamwambia, wewe ni msichana mzuri sana. Utafaidi upendo wa Dennis endapo tu utatumia kinywa chako vizuri. Ade alitoa mkono wangu akasimama. He, kungwi hui? Ade, umepata kungu uzeeni. Sasa ungekuwa unajua yote hayo, kwa nini Ade angekuja kwangu eh? Na kuuliza kama ungekuwa unatumia kinywa chako vizuri, huyo Dennis angekuja kwangu? Mgumba wewe, ushaanza kuniambiambia ujinga hapa. Umeshakaanga chipsi zako za mayai ujanani, alafu unakuja kwangu kuniambia upumbavu wako. Zaa, beba mimba alafu uje kunishauri.